Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Allah na pia kushukuru uongozi wa Clouds kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine, na lengo ilikuwa ni kupata msaada kwa ajili ya kwenda kusoma Yaman, kwenda kusoma dini, sheria ya Allah, na nikawa nimepewa fursa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zangu Waislamu ili waweze kunichangia kwa wale ambao wataguswa na hili, ambao wanafahamu umuhimu wa elimu ya dini katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo namshukuru Allah alijalia namba nilitoa na baadhi ya watu wakanichangia, japo hatukufikia lengo la kiasi ambacho nilipata, kwa sababu lengo ilikuwa tupate 1,200,000, lakini alhamdulillah kwa wale walionitumia Allah awalipe heri kwa kiasi chao ambacho walijitahidi kwa viwango vyao. Nikawa nimepata 430,000 badala ya kuikamilisha 1,000,000 pamoja na 200,000. Kwa hiyo iko sura ambayo kama hatujafikia lengo, maana yake nitakuwa nimepata pesa, lakini safari ni baada ya Ramadhani, baada ya 6 Shawwal safari. Sasa kama nimepata pesa nusu, maana yake sitoondoka. Na kama sitoondoka, yanaweza akaja maswali kwa baadhi ya watu ambao wamenitumia pesa zao, kama nitakutana nao katika mazingira yetu ya kijamii na nini, wakaanza kuhoji watu wamenitumia pesa zao lakini sijaondoka, na hali ya kuwa kiwango cha pesa hakijakamilika. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu hasa Waislamu ambao Allah amewafikisha, amewaneemesha, kwa sababu kila mmoja ana wasaa wake. Wako ambao Allah amewajalia neema ya mali, wanaweza akatoa na mtu akasoma, na wako wengine ambao tumejitoa sisi kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah, ila uwezo wa kujisomesha hatuna. Kwa naomba kwa wale ambao Allah atakuwa amewafikisha katika hili, mtu asichukulie masiala, kwa sababu ni jambo la dini na fadhila zake ni kubwa, kwa sababu kumsaidia mtu kusoma elimu ya dini kuna fadhila kubwa mbele ya Allah kuliko hata kujenga msikiti, kwa sababu msikiti unahitajia wasomi ili nidhamu za msikiti ziende kwa elimu, lakini pia msikiti unahitajia waumini wenye elimu. Kwa hiyo kumsomesha mtu elimu ya dini kuna fadhila kubwa, kunakuwa kuna sadaka yenye kuendelea. Ikiwa mtu atakuwa na ndugu zake ambao wametangulia mbele ya haki, mtu akisoma, maanake fadhila za ile elimu ambayo yeye atakuwa amesoma na akaifundisha na akaifanyia kazi bado zinarejea kwa wale marehemu watakao kuwa wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, mnisaidie katika hili ili tuweze kulikamilisha, niende nikasome dini ya Allah ili nikirejea nije niifanye kazi ya Allah.
Haya, watajie namba ya simu kwa ajili ya mchango wako.
Na namba yangu ya simu ni 0789 708 535. Hiyo ndo namba yangu ya mchango kwa wale ambao Allah atakuwa amewafikisha katika hilo. Naam.
Hizo tu, taja tena.
Namba ya mchango ni 0789 708 535.
Jina linakuja nani?
Jina linakuja Hamisi Shamte. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu Waislamu, mnisaidie katika hili. Nakuombeni sana kwa sababu ni sehemu ya ndoto yangu na ni sehemu katika maisha yangu, kwa sababu nimechagua maisha ya dini. Nimechagua kukaa na kusomesha watu kitabu cha Allah na sheria ya Allah. Nakuombeni sana mnisaidie inshallah. Hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu mimi naamini majambo ya kheri yana watu wake.
Na Mungu mmoja.
Na Mungu ni mmoja. Inawezekana mtu asiwe ni Muislamu, lakini anaelewa umuhimu wa masala ya imani, kwa sababu sisi katika Uislamu pia tunaamini wasiokuwa Waislamu ni ndugu zetu, kwa sababu asili yetu inatokana na Adamu na Hawa. Maana yake sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo yule atakayekuwa na wasaa katika hili, namuomba anisaidie ndugu zangu.